Miaka 31 iliyopita, mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 8, katika kijiji kidogo cha Palermo nchini Italia, mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina Rose Barua na mume wake Thomas Barua walijaliwa kupata mtoto ambaye amekuja kuwa gumzo duniani kwenye maisha yake ya soka na hata nje ya soka. Mario Balotelli Barua, maarufu kama Super Mario, moja ya nyota ambaye amekuwa kivutio cha watu wengi kwenye maisha yake ya ndani na nje ya soka, kwani amekuwa na matukio mengi ya kustaajabisha ambayo yamekuwa yakiwafurahisha na kuwashangaza mashabiki wengi wa soka.
Balotelli! The T-shirt says it all.
Kujua kuwa mtu hajui, huo ni unyenyekevu, lakini kufikiria kuwa mtu anajua kile ambacho hajui, huo ni ugonjwa. Huenda mwanasheria Mahatma Gandhi aliwaza kuwa mwanadamu hapaswi kusafiri katika mawazo ya mtu, iwe kwa hisia au matendo, bila kujua huyo mtu anawaza nini kwa muda huo. Ndivyo ilivyo kwa Super Mario. Wengi wanadhani Mario kama anafanya vitu hivyo kwa makusudi, lakini wengine wakadhani Mario anafanya vitu hivyo kwa kuwa akili yake haijakaa vizuri. Ila ukweli ni kwamba kila mtu anaishi katika ndoto zake bila kuathiri njia ya mwingine.
Two. And are you kidding? Serious? Mario Balotelli. And he's getting booed for this. That's a bit disrespectful, I believe, to the LA Galaxy. A bit.
Mpaka alipofika sasa Mario amepitia magumu mengi mno akiwa kama mwanadamu. Kuna wakati wazazi walitamani kumuona mtoto wao akiishi maisha yenye furaha. Wakati huo Balotelli akiwa na tatizo kwenye mifumo ya njia za utumbo wake. Ila kutokana na wazazi wake kutokuwa na uwezo wa kifedha, basi walimpatia umiliki wa mtoto huyo tajiri kutoka nchini Italia ajulikanaye kwa jina la Francesco Balotelli. Mmiliki huyo alisimama kama baba mlezi wa Balotelli na kumfanya Mario kuwa mkubwa sana duniani kwenye upande wa soka. Mario alitumia jina la Balotelli kama mzazi wake katika sehemu mbalimbali alizoenda. Ikumbukwe kuwa wazazi wa Mario wana asili ya Ghana, ila yeye mwenyewe anachezea timu ya taifa ya Italia. Siku zote katika maisha, pita njia zako, ishi maisha yako, utafanikiwa katika kila jambo utakalolipanga. Imeandaliwa na Mkemia. Mimi ni Godfrey Sylvester, Kweli za Soka.